Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Babake na Lightness.
Kwa majina?
Elia, naitwa Elia Makyao.
Ndio.
Taarifa za DNA nilizipata juzi Alhamisi kwamba DNA imerudi positive kwamba mtoto ni wa kwangu. Nilikubali, ilibidi nikazikubali taarifa zenyewe, ilikuwa hamna namna nyingine, japo awali nilikuwa na sita, lakini baadaye baada ya kupata ushauri, maana kabla viongozi wa dini walinifuata nyumbani kunipa ushauri. Baada ya matokeo kutoka sasa, nikayakubali, nikaandaa utaratibu wa kumsetiri mtoto. Jana taratibu zikakamilika, basi leo tukaenda kuchukua mwili kule KCMC.
Mwili au mabaki?
Mabaki ya mwili wa mtoto wangu tukaenda kuyachukua kule KCMC kwa utaratibu wa kidini, basi tukaja kusitiri hapa nyumbani. Nilichoona mimi awali kabisa, niliona tu fuvu la kichwa alikuwepo, miguu, nyayo za miguu hakuna, viganja niliona kama viwili vitatu, vidole kama viwili vitatu, na mwili wenyewe ulikuwa ueleweki kwa sababu ulishaharibika muda mrefu sana. Almost ulikuwa karibia mwezi na siku kama mbili. Kwa hiyo sikuweza kutambua hata mimi mwenyewe. Kama sio DNA nisingekubali kabisa, ingekuwa ni mwili wa mtoto wangu. Kwanza kabisa nawashukuru kwa ushirikiano walionipa na namna tulivyokuwa tunashirikiana nao hadi sasa. Kwa kweli wamenipa ushirikiano mkubwa. Ila baada ya hili sasa, kwa sababu serikali ina mkono mrefu, huyu aliyetenda hichi kitendo nadhani ataonekana kama ushirikiano wa jeshi la polisi utafanyika vizuri zaidi.
Baada ya DNA kujulikana kwamba ni mtoto wetu, ilibidi tuandalie utaratibu wa mazishi. Ni mazishi ambayo yamefanyika leo. Kitakachoendelea baada ya hapo, nafikiri tunaiachia jeshi la polisi liendelee kuchunguza tuweze kupata chanzo cha mauaji ya mtoto wetu Lightness ni nini na waliosababisha mauaji hayo tuweze kuwatambua ni wakina nani. Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba tunawajua, bado hatujawatambua kwa sababu tunasubiri upelelezi wa polisi ukamiliki. Kwa kweli mabaki tuliyozika leo ni yale yaliyochukuliwa kule kwenye mashamba ya miwa kule TPC, ambayo kwa kweli kwa kufika pale KCMC hatukuweza kuyaangalia tena kwa sababu kila mtu alikuwa na hofu. Kwa hiyo kilichoonekana kule TPC ndicho kilichohifadhiwa kwa siku ya leo. Nashindwa kusema kwa sababu tuna huzuni na sio mmoja. Ndugu wana huzuni, ukoo wote una huzuni, watu wote walioguswa. Hata ukiangalia mwenyewe kwenye mazishi, kama uliwahi, uliona watu wote walivyokuwa wamekaa kwa huzuni. Ni tatizo moja ni ambalo hatutalisahau katika maisha yetu.
Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu. Leo nimeshiriki katika mazishi au maziko ya mabaki ya mwili wa marehemu Lightness Elia ambaye alikuwa ni mkazi wa kata yangu, mwananchi mwenzangu ambaye alifariki kwenye kifo cha mashaka kilichodhaniwa kutokea tarehe 20 21 wa 7 2023. Hata hivyo, baada ya kupotea sisi kama viongozi wa kata na mtaa wa Relini tulichukua jitihada za kuendelea kushirikiana na vyombo husika ili tuweze kubaini popote alipo. Lakini tarehe 20 mwezi uliofuata kwa maana wa 8, tulipata taarifa kwamba Kuna mwili unaoonekana mabaki ya mwanadamu yameonekana maeneo ya pale viwanja vya TPC pembezoni mwa kata Bomambuzi, kata ambayo naiongoza, na ikaonyesha kwamba ni mwili mwanadada aitwaye Lightness. Lakini kubwa lilofanya tukajua ni mwili huo, kwa maana mwanadada, tulikuta nguo yake ya kike, pochi pamoja na viashiria vilivyoonyesha kwamba huyu jinsia yake ni ya kike kwa maana yake. Mimi nitoe pole ya msiba huu kwa familia ya mzee Elia pamoja na familia yake, lakini waombe wananchi wenzangu wote wa kata Bomambuzi, wale ambao wana taarifa fiche, iwe ni asiri, iwe ni ndugu jamaa na marafiki ambao wanajua ABCD. Tunajua taarifa ni siri, lakini wako baadhi ya watu huwa wanajua taarifa hizo na wanaogopa kusema. Mimi kama Juma Raibu niko tayari kutoa zawadi nono kwa maana kupitia kwa OCD na kwa vyombo vya ulinzi na usalama milioni 2 kwa wale ambao watatoa taarifa ya uhakika kwamba aliyomuua ni fulani, ili sheria ichukue mkondo wake.
Kwa majina mimi naitwa Evans Kimaro, mzaliwa wa eneo la Kerueni. Tulimpumzisha ni jirani yangu na pia classmate wangu, nimesoma naye tangu darasa la kwanza mpaka darasa la saba mnamo mwaka 2001 mpaka 2007. Taarifa za tukio la mwenzangu nilizipokea kwa masikitiko baada ya kupokea taarifa kutoka vyombo vya habari ya kuwa Lightness amepotea mazingira ya kutatanisha, lakini baadaye mwili ulikuja kupatikana maeneo ya mashamba ya miwa TPC. Baadaye taarifa zikaenda serikalini na taarifa zilifika serikalini wakaamua kuchukua hatua stahiki kwenda kupima DNA ili kubaini rasmi kwamba mwili ni wa mhusika mwenyewe. Ombi langu mimi kwa serikali ni kwamba haki itendeke pindi wahalifu waliotenda tukio hilo la kinyama la kupelekea uhai wa mwenzetu Lightness kutoweka duniani, basi jeshi la polisi lifanye jitihada na kila mbinu za haki ili haki itendeke bila uonevu.